Sisi kule Malindi tumefunga, tumesema hata Raila hatoki Pwani, lakini sisi wa Pwani kuna makosa hapo. Kwa hivyo adui yetu ni yule ambaye tutapambana naye 2027. Peke yangu na ni muda wa Ramadhani, na mimi nataka nimwambie mheshimiwa
Haya, Malindi na yeye tumfungie, au sio? Haya, mtembeze, mtembeze.
Sikia akizungumza hapa Amina Mnyazi. Allahumma rabbi atihi dawati tama. Nihakikishe
Gamu. Ana stuli hapa kwenye moyo wangu, tusiendelee. Tuendelee katika viongozi wote Afrika hii. Pa baba. Sasa saizi baba amepata na Odinga. Lakini mjue ile nafasi yake saizi awe yuko sawa, asilete fujo sana
Pwani hakuna university hata moja ambayo inatoa huduma ya somo la udaktari. Yaani hakuna faculty ya medicine katika vyuo vyote vya university ambavyo viko hapa Pwani. Na tumeona TUM iko na facilities na ina capacity pia vile vile, na tulimwomba rais akiwa pale State House na akamwamuru PS ile Omolo alishughulikia swala hilo. Tungeomba serikali iweze kuharakisha swala hilo ili tuweze kupata wanafunzi wetu wasomee udaktari wakiwa hapa hapa Pwani na wengine pia watoke huko waje wasomee hapa pia vile vile.
Saa hizi serikali imewekeza sana katika hivi vyuo vya kiufundi kama hapa tulipo, hizi TVET, lakini bado kuna kidogo ulegevu ya wazazi wetu na hata vijana kukubali na kuweza kuunga hivi vyuo mkono. Serikali imewekeza sana.
mbele, kwa sababu Malindi Airport imekuwa vile kwa miaka mingi baada ya ahadi nyingi na mpaka dakika hii haijaweza kufanyika. Lakini saizi ni mambo ya kushikana, twende katika milango tugonge na tuhakikishe kwamba miradi imeweza kuletwa.
Hakuna aliyewekeza ndani ya ODM kumliko Joho, hiyo ni kweli, na si Mombasa, si Pwani. Joho amewekeza ODM, si hapa Pwani, si Nyanza, si Nairobi, kila mahali Joho yajulikana, Joho amewekeza. Kwa hiyo tunasema ODM kwa ile, na baba tunamheshimu sana, tunampenda, tunamtakia kwamba kiti cha AU chairman achukue, lakini hapa nchini achie Joho chama, ili Joho anapochukua chama cha ODM tuna uhakika anapoenda mbele kupigania urais atakuwa na nguvu ya ODM, ili waketi na Mheshimiwa Kalonzo na Azimio watupatie mmoja wao aongoze nchi. Kwa hivyo.
Kwa hiyo na sisi tunaomba baba, kwa heshima na taadhima, una watoto wako ndio, lakini angalia yule mtoto mjasiri ni yupi, mtoto ambaye amekuwa karibu na wewe sana.